Niwaelekeze wenzetu ambao wanafanya ujenzi huu na wanaosimamia. Nimeona pale injinia umesema upande wa barabara mmesaini mikataba ambayo inaenda mpaka ni miezi inaenda mpaka Mei. Tuongeze jitihada, ikiwezekana tusifike huko, tumalize kabla ya huo muda, kwa sababu kama mashindano ni mwezi wa 6, mwezi wa 7, maana yake kaguzi zitakuja mapema zaidi ya hapo. Fanyeni kazi usiku na mchana. Kaguzi zitakuja mapema kabla ya hapo. Tusiweke dosari ambazo hazihusiani na maandalizi ya uwanja, na pengine tukatengeneza sababu ya watu kusema hapa bado hawajamaliza vizuri. Hapana. Ongezeni vifaa, ongezeni nguvu kazi, ongezeni masaa ya kufanya kazi. Fanyeni usiku na mchana, ongezeni vifaa vitendea kazi, ongezeni nguvu kazi ili tuweze ikiwezekana tutekeleze mapema kuliko huo muda ambao mmeuweka. La pili, tuendelee kuzingatia vigezo, viwango na thamani ya fedha. Hili ni jambo la muhimu sana. Standards zinazotakiwa, lakini na value for money. Tutimize yale yaliyo mahitaji na matakwa ya waendesha shughuli hiyo ya AFCON, lakini pia tuwape value for money wa Tanzania ambao ndio financiers, ndio walipa kodi, ndio watoa fedha za ujenzi huu.
Uwanja huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio boksi. Viko viwanja vinajengwa kwa njia ya boksi, vingine vinajengwa kama sufuria. Sufuria unakuta tu pale katikati limekaa, lakini uwanja wetu huu ni miongoni, nadhani kama sio uwanja namba 1 kwa Afrika, basi utakuwa ni miongoni mwa viwanja vitatu bora vilivyojengwa katika bara letu la Afrika vyenye inspiration au motive inayoreflect uhalisia wa maisha na jiografia ya eneo husika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mlima Kilimanjaro ni historia ambayo haiwezi kufitika. Kwa hiyo mtu akija atauona Mlima Kilimanjaro kupitia uwanja wetu wa hapa Arusha. Lakini la pili, huwezi kwenda duniani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, usitambue nafasi na kabila lililotunza utamaduni wake kama kabila la Wamasai. Mtu akija hapa ataiona simbo na alama inayotambulisha utunzaji wa utamaduni na kabila letu la Wamasai ambalo limeendelea kutuheshimisha taifa letu la Tanzania. Lakini kama ilivyo ada, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuwa na madini ya Tanzanite yanayopatikana Tanzania tu, na yenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu yameonekana kwenye hili eneo. Kwa kumalizia tu katika hilo eneo, viwanja vyetu vingi tulivyo navyo havina sehemu maalumu ya watu mashuhuri. Mtu kama rais ni kiongozi mkubwa. Uwanja huu umemtambua na kumpa nafasi yake. Na unavyoona zile taa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio taa zinazoonekana tu sasa. Nyakati zote za usiku wakati mechi zinachezwa, taa hizo zitakuwa zinaonekana duniani kote. Kwa hiyo tukipiga hata droni wataona nini kinaendelea katika uwanja wetu. Na taa bado zinapika ujumbe ule ule tuliosema wa bendera yetu, utamaduni wetu, utajiri wetu wa madini pamoja na mlima wetu Kilimanjaro.